Je, ni mchezaji yupi anayepokea mkwanja mnono zaidi huko Ufaransa? Hii hapa ni orodha ya wachezaji 13 wanaopokea mshahara mnono zaidi kila mwezi. Paris Saint-Germain ikimiliki wachezaji wote 10 bora wanaolipwa mishahara mikubwa kwenye Ligue 1. Matajiri hao wa Paris wanalipa mastaa wake mishahara mikubwa sana kuliko timu nyingine zozote kwenye ligi kuu huko Ufaransa. Karibu hapa Kabumbu Mubashara, na moja kwa moja tuingie kwenye orodha, ukipenda niite Kaka Sam. Nambari 13 katika orodha ni Jordan Veretout akipiga huko Olympique Marseille. Analipwa pauni 483,000 kila mwezi. Kiungo huyu wakati Jordan Veretout ndiye mchezaji anayelipwa mshahara mkubwa zaidi kwenye kikosi cha Olympique Marseille baada ya uhamisho wake kutokea huko AS Roma mwaka jana. Anapambana kuisongeza timu yake kwenye mbio za ubingwa. Nambari 12 ni Presnel Kimpembe akipiga huko PSG. Anapokea pauni 571,000 kila mwezi, akiingia wa kwanza kwenye orodha ya mastaa kibao wanaopiga kwenye kikosi cha PSG. Licha ya kulipwa pesa nyingi, beki huyo alinolewa makali katika akademia ya PSG. Amecheza mechi 11 tu kwenye Ligue 1 msimu huu, huku timu yake ikiongoza ligi. Nambari ya 11 akiingia Wissam Ben Yedder akipiga huko Monaco. Anaingiza pauni 650,000 kila mwezi. Striker Wissam Ben Yedder ni mchezaji anayelipwa mshahara mkubwa kwenye Ligue 1 ambaye hachezi PSG. Forward huyo aliyechezea Ufaransa mara 19 amekuwa moto msimu huu akifunga mabao 17 kwenye ligi na kuiweka Monaco kwenye nne bora. Nambari 10 ni Nordi Mukiele akipiga PSG, anapokea pauni 615,000 kila mwezi. Beki wa kulia Nordi Mukiele kwa sasa katika pangapanga amekuwa akipata nafasi kwenye kikosi cha PSG tangu alipotua kutoka huko RB Leipzig mwaka jana. Mfaransa huyo amerudi nyumbani baada ya miaka 4 ya kutamba kwenye soka la Ujerumani. Nambari 9 ni Juan Bernat akipiga huko PSG. Anapokea pauni 642,000 kila mwezi. Beki wa kushoto Mhispania Juan Bernat alijiunga na PSG akitokea Bayern Munich mwaka wa 2018 na tangu wakati huo amekuwa muhimu kwenye timu hiyo. Aliongeza mkataba wake mwaka jana na kuwa miongoni mwa wanaolipwa poa huko Ligue 1. Mchezaji wa nane sio mwingine mbali ni Sergio Ramos akipiga huko PSG. Anapokea pauni 695,600 kila mwezi. Ilishtua wakati beki veterani wa Real Madrid Sergio Ramos alipotua PSG. Msimu wake wa kwanza ulikuwa mgumu. Alicheza mechi 15 tu kwenye ligi hiyo, lakini msimu huu pangapanga hakosi namba, huku mshahara wake ukiwa wa kidosi pia. Gianluigi Donnarumma anapiga PSG na anapokea pauni 805,000 kila mwezi. Uhamisho mwingine mkubwa ambao umeshindwa kufanya jambo la maana PSG ni huu wa kipa Gianluigi Donnarumma ambaye alisajiliwa kutoka AC Milan. Tangu wakati huo amekuwa akilipwa mshahara mkubwa wa pauni 805,000 kila mwezi. Ashraf Hakimi akiwa namba 6 kwenye orodha akipiga huko PSG anapokea pauni 952,000 kila mwezi. Beki wa kulia wa Morocco Ashraf Hakimi anahesabika kama mmoja wa wachezaji bora kabisa duniani katika nafasi hiyo kwa sasa. PSG ilitoa pesa nyingi kunasa saini yake na hakika kwenye hilo wanamlipa pia mshahara mkubwa huko La Parc des Princes, ukiwa ndio uwanja wa PSG kwa taarifa yako. Marco Verratti akipiga PSG anapokea pauni 1,054,000 kila mwezi. Ndiye namba 5 katika orodha. Kiungo huyo wa Kiitaliano Marco Verratti amekuwa na mambo matamu kwelikweli ndani ya uwanja na hilo linafanya PSG kumlipa mshahara mkubwa, pauni milioni 1 kila mwezi. Hata hivyo, umri umeanza kumtupa mkono akiwa na miaka 30 sasa. Namba 4 ni Marquinhos, pia akipiga PSG anapokea pauni 1,054,000 kila mwezi. Mbrazil Marquinhos anaweza kucheza beki wakati, lakini wakati mwingine anamudu pia kucheza kama kiungo wa kukaba.
Ni miongoni mwa mabeki bora wakati. Alitua PSG mwaka wa 2013 akisaidia timu hiyo kubeba mataji 7 ya Ligue 1. Lionel Messi pia akipiga huko PSG ni nambari 3 katika orodha na anapokea paoni 2,967,000 kila mwezi. Mwanasoka bora wa muda wote Lionel Messi imefichuka kwamba si mchezaji anayelipwa pesa nyingi zaidi huko PSG. Alijiunga na timu hiyo mwaka wa 2021 akitokea huko Barcelona. Mshahara wake unakaribia pauni milioni 3 kila mwezi huko La Parc des Princes, akipokea pauni 3,230,000 kila mwezi. Neymar ni nambari 2 kwenye orodha. Usajili mwingine wa star kutoka Barcelona, Neymar alitua PSG kwa mkwanja mrefu sana, karibu pauni milioni 200. Neymar ni miongoni mwa mastaa wanaolipwa pochi nene zaidi ya pauni milioni 3 kila mwezi kwa miamba hiyo ya Ligue 1. Akiongoza orodha, Kylian Mbappe pia akicheza huko PSG, amini usiamini, anapokea pauni 5,275,000 kila mwezi. Alinaswa kutoka huko AS Monaco mwaka wa 2018 kwa ada ya pauni 180 milioni. Na hakika Kylian Mbappe tangu atue PSG amekuwa mtu wa pesa tu. Dili lake la karibuni linamfanya alipe mshahara wa zaidi ya pauni milioni 5 kwa mwezi. Tunafika tamati ya video hii hivi sasa. Ningependa kukuomba ujisajili katika kituo ili kila wakati tutakapokuwa tunazidua video nyingine utakuwa wa kwanza kujulishwa. Kwa heri kwa sasa, ukipenda niite Kaka Sam.